Wakazi wa mjini Geita wapo hatarini kupata maradhi yanayosababishwa na ukosefu wa vyoo kutokana na kutumia vichaka kujisaidia. Katika halmashauri ya mji kuna jumla ya kaya 2989 hazina vyoo na kaya 32,022 zina vyoo duni, hali inayochangia uchafuzi wa mazingira. Tupate taarifa kamili.
Baadhi ya wakazi wamekuwa hawaoni umuhimu wa vyoo, huku takwimu za magonjwa ya kuharisha na typhoid zilizoripotiwa mwaka jana zinaonyesha watoto chini ya umri wa miaka 5 3264 na watu wazima 879 wamepata magonjwa hayo, lakini pia inahatarisha kupata na magonjwa ya mlipuko.
Kiukweli hali ya vyoo vya Geita kwa ujumla ni duni sana, hata kwa wale wenye vyoo, lakini bado na vyenyewe si bora. Na kwa namna hiyo tumeweza kutengeneza mazingira ambayo ni machafu, mazingira ambayo kabisa hayafai kwa jamii.
Baadhi ya watu wanaona vyoo kwao havina maana.
Kwa kulingana na serikali inavyohitaji choo za kisasa au bafu za kisasa, maana nakuwa na majukumu makubwa ya kulisha familia. Sasa kile kipato kinakuwa ni kigumu sana.
Halmashauri ya mji inakutana na viongozi wa kata zote za mjini kujadili namna ya kuweka mji safi. Lakini pia sheria ndogo ya usafi wa mazingira ya mwaka 2014 imetakiwa itumike kwa atakayekiuka kuhifadhi mazingira.
Yahakikisha wanasafishwa, watu wanayaweka mazingira kuwa uvutivu hata kwa mtu tu anayepita pembeni, lakini anaenda sambamba na ujenzi wa vyoo bora, kwa sababu bila kuwa na vyoo bora bado mazingira yataendelea kuonekana machafu. Hii ni halmashauri ya mji, hatuwezi kuendelea tena katika yale maisha kwamba tuna vyoo ambavyo vinazungushiwa makaratasi ya nailoni wakati tunaita mji na tunalilia kwenda kuwa manispaa.
Ukosefu wa vyoo katika kaya kunagharimu nchi kutumia fedha nyingi katika kugharamia kukabiliana na madhara ya uchafu wa mazingira ikilinganishwa na gharama kujenga na kutumia choo.
Geita ni chafu, na hii itakuja kusababisha hata matatizo ya milipuko ya magonjwa mbalimbali kwa jamii inayoishi ndani ya huu mji wa Geita.
Kwa kweli utaleta changamoto kulingana na mazingira menyewe yamekuwa machafu. Tunapokuwa umewekewa msingi, najua mji wetu wa Geita utakuwa ni mzuri zaidi.
Kaimu mkuu wa mkoa Manzie Mangochie amewataka viongozi kwenda kufikisha ujumbe kwa jamii ili kushiriki ipasavyo.
Viongozi wa siasa tumekutana nao jana na tulifanya mkutano mzuri sana tena muda mfupi, na wote wameelewa, na tukasema sasa ninyi endeleeni sasa kutimiza wajibu wenu kama viongozi wa siasa kwenda kwa nani? Kwenda kwa wananchi wapate uelewa, ili kesho na kesho kutwa tukageukana.
Kampeni iliyopewa jina la Operation Safisha Geita inategemewa kuzinduliwa rasmi kimkoa Januari 31 na mkuu wa mkoa Fatma Mwassa. Kutoka mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.